Maafisa wapya watakwenda ukumbini kwa ajili ya chakula cha mchana. Wimbo wa taifa kupigwa, wote mtaombwa kusimama. Maafisa na askari waliovaa sare watapiga saluti na watu wote tutaimba wimbo wa taifa.
Mheshimiwa wageni waalikwa,
Mimi nipo kazini, namba nisimame.
Mheshimiwa Rais, naomba tusimame. Katika fani zote kwa ujumla ni afisa mwanafunzi Mohamed Ahmed Himidi. Aliyefanya vizuri zaidi darasani ni afisa mwanafunzi Omar Haji Omar. Aliyefanya vizuri zaidi katika medani ni afisa mwanafunzi.
Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi na Kamanda Mkuu wa Idara Maalum za SMZ. Kwa mamlaka niliyopewa kwa mujibu wa kifungu cha 123 cha Katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984 na kanuni ya 5 kifungu kidogo cha 2 kanuni ya Tume ya Utumishi wa Idara Maalum za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya mwaka 2008 na watunuku kamisheni katika cheo cha Luteni Busu wa JKU na KVZ kuanzia leo tarehe 26 Juni 2025. Mwenyezi Mungu awasaidie.
Mheshimiwa Rais, waheshimiwa wageni waalikwa.
Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, inaomba tusimame. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi na Kamanda Mkuu wa Idara Maalum za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, maafisa wapya sasa wanatoka uwanjani baada ya kutunukiwa kamisheni na Mheshimiwa Rais. Hawa ni viongozi na makamanda wapya wa vikosi vyetu vya idara maalum vya SMZ. Wanatoka uwanjani hivi sasa huku wakiimba wimbo maalum. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi na Kamanda Mkuu wa Idara Maalum za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, maafisa Mheshimiwa Rais, waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, jumla ya maafisa wapya ambao wamepata kamisheni siku ya leo ni 164. Kati yao 134 ni wanaume na 30 ni wanawake. Maafisa wanafunzi idadi 94 kutoka Jeshi la Kujenga Uchumi na idadi 70 kutoka kikosi cha Volunteer Zanzibar. Na sasa wanaenda kutoka uwanjani. Hawa ni makamanda wapya wa vikosi vyetu vya idara maalum za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Mheshimiwa Rais, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, sherehe hizi za kamisheni kwa maafisa wapya wa idara maalum za SMZ zinaruka mubashara kupitia vyombo mbalimbali vya habari ambavyo vikiongozwa na ZBC pamoja na JTV Online Television na KVZ Online Television. Asante.
Wanapita mbele hapo.
Nakuja.
Afadhali unakuja sasa hivi watu washaanza kushawishi. Bwana. Kusikia na roho nyuma. Shika. Kakimbia. Shika kamwevuliwa.
Mheshimiwa Rais, tunaomba tuketi. Mheshimiwa Rais, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kikundi cha wasindikizaji kinatoka uwanjani hivi sasa huku bendi ikiongozwa. Mheshimiwa Rais, hii ni bendi pekee inayobuniwa na kuendeshwa na Kanali Makame Abdalla Abdalla kwa mara ya kwanza tangu kuanzishwa kwa Jeshi la Kujenga Uchumi. Imekuwa ikitumika katika shughuli mbalimbali za kitaifa na leo hii ndio bendi pekee inayoshiriki muda wote wa shughuli hizi za kamisheni. Katika inaongozwa na Meja Mohamed Sidi Haji akisaidiwa na Captain Mtumwa Lamin Hamadi. Meja ni Koplo Sidi Pesha Ahmada na Sameja wa bendi ni Sergeant Saidi Musa Makame Msimu. Hongera na pongezi nyingi kwa mkuu wa Jeshi la Kujenga Uchumi.
Baba kwa juhudi zako, sema kwa juhudi zako.
Zidi kung'ara, zidi kung'ara.
Asema ufungaji wa kozi ya maafisa tupongezeni.
Ni vikosi viwili JKU na KVZ, la muhimu kushirikiana kufanya kazi.
Asema ufungaji wa vikosi viwili wenye pongezi.
Ni vikosi viwili JKU na KVZ.
La muhimu sasa tushirikiane kwenye kufanya kazi.
Sema bismillahi ya kwanza ya pili ya Rahmani nipakige na moto niufukize ubani. Mheshimiwa Rais atokuja kwa ubaya Nabii Mungu alani. Sema kama mwanamke pejipu la kwapa litumbukie kwa ndani, tena kama mwanamume pevi mola tumbo lisipoe wala lisipasuke asilani we. Na dua ya malenga hairudi asilani, na mimi ningeomba dua zangu wenzangu nye mwitike. Karibu Mheshimiwa Rais, tuwe sote shereheni we. Sema baba zetu furahika sana kwa kualikwa ugeni, maana mie nilipokuona kikundi changu tukafurahika sana kwa salama na amani, maana baba ulipokuja umependeza kuntuvalia miwani. Sema baba leo umependeza sana kuntuvalia miwani, na mie dua njema na kuombea ukiondoka hapa uende nyumbani kwa salama na amani.
Amani usetu.
Vikosi vilivyo KU na KVZ, la muhimu kushirikiana we kufanya kazi.
Kwanza nikisema chanja chanja wenzangu mwaitikia vipi?
Sema chanja ngwa, we mwanangu niberuke naye chanja ngwa.
Asema Mheshimiwa Rais wanaomba kupongeza. Kwanza Mheshimiwa Rais, wananchi visiwani hakika twakupongeza. Maendeleo makubwa katika wizara yetu ya vikosi kwa hakika umeweza, na hata vikosi vyetu vya SMZ vinazidi kupendeza. Baba, vikosi vyetu vya SMZ vinazidi kupendeza, basi tumpe mashirikiano Rais Baba Hussein Mwinyi azidi kuchapa kazi yale yaliyobakia apate kuyamaliza mwenzako.
Ni vikosi vilivyo KU na KVZ, la muhimu kushirikiana kufanya kazi.
Nyingi pongezi.
Haya ni vikosi vilivyo KU na KVZ.
Shirikiane kuchapa kazi.
Sema yangu kwa walomaliza leo hapa uwanjani we. Sema yale yote waliofundishwa walipokuwa chuoni, maana ni mafunzo ya kijeshi na kinadharia wayaweke akilini. Sema wakayatumie vyema wanapofika vikosini. Sema wakayatumie vyema wanapofika vikosini, maana hata wakuu wetu wa vikosi wallahi wamewaamini.
Tatu.
Ni vikosi vilivyo KU na KVZ, la muhimu kushirikiana kufanya kazi.
Asema ujumbe wangu natuma kwa ndugu zangu maafisa, nataka musikie. Sema Mheshimiwa Rais, leo mbele yako ujumbe wangu natuma kwa wa maafisa wapya, naomba wausikie, maana washakuwa viongozi twawategemea nyie, tukija na shida zetu muhimu mutusaidie. Asema askari wadogo tukija na shida zetu muhimu mutusaidie, tena musikae ofisini maringo musitufanyie. Sema mkika ofisini maringo musitufanye, tukija na barua zetu za mikopo saini mututujie kwa sababu.
Ni vikosi vilivyo KU na KVZ, la muhimu kushirikiana kufanya kazi.
Nyingi pongezi.
Sema ni vikosi vilivyo KU na KVZ, la muhimu kushirikiana kufanya kazi. Mheshimiwa Rais, kwenye kusoma kwangu nilisomea na mganga we. Sema kwanza amenipongeze waziri wangu wa vikosi vizuri kajipanga. Sema kashirikiana vyema na wakuu wa vikosi na wala hana nongwa we. Sema Mheshimiwa Rais, mimi nitasema ukweli leo hapa uwanjani, kama kuna makosa naomba kusamehewa, maana umefanya makubwa wenyewe tunajionea. Maana flyover ya kisasa Zanzibar Mheshimiwa Rais umetujengea, masoko makubwa Mheshimiwa umetujengea, maana hata shule za orofa Mheshimiwa umetujengea. Sema mie ndipo kuna siku nikakwambia Mheshimiwa, hatuna cha kukulipa isipokuwa kukuombea dua. Sema si hatuna cha kukulipa.
Isipokuwa kukuombea dua mheshimiwa, jina lako malaika wa heri wallahi wamelichukua.
Sema dua akawe
La muhimu kushirikiana kufanya kazi.
sema sherehe leo twasherekea, viongozi wetu wako vitini wantulia. Hongera viongozi wote twawatolea.
Sema we sherehe leo twasherekea, viongozi wetu wapo vitini wantulia we. Hongera viongozi wote twawatolea.
Asema we leo ni leo, leo ni leo, hatutauona mpambano kweli si uongo.
Sema leo ni leo, sema leo ni leo, sema tutawona mpambano leo, sema mpambano leo,
Asema we tutauona, yangu tutauona.
sema mpambano leo.
Basi nikisema chanja chanja we nanyi mwaitikia vipi?
Sema chachagua, nipeni mwanangu niperuke naye chachagua.
Basi watu tuliopo hapa nasema kwa jambo la msingi, kwanza naomba tuelewane. Sema watu tuliopo hapa kuna jambo la muhimu, naomba tuelewane. Mazuri yanayofanywa kona Baba Hussein Mwinyi ni matunda ya serikali yetu hii ya awamu ya 8. Asema ni matunda ya serikali iwe yetu ya awamu ya 8. Basi wananchi tuwanjani, ni haki yetu tujivune kwa miaka
Chachagua, nipeni mwanangu niperuke naye chachagua.
nikisema cha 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 cha
Chachagua, nipeni mwanangu niperuke naye chacha.
cha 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 akawe
Chachagua, nipeni mwanangu niperuke naye chachagua.
nikisema cha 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 ako
Chachagua, nipeni mwanangu niperuke naye chachagua. Chachagua, nipeni mwanangu niperuke naye chachagua.
Asante, asante sana kikundi cha ngoma za asili kutoka makao makuu ya JKU, lakini pia makao makuu ya KVZ. Mheshimiwa Rais, bado kuna kikundi kimoja pia kutoka makao makuu ya JKU. Tunaendelea na burudani na sasa niwaalike kikundi cha utenzi kutoka makao makuu ya JKU kwa ajili ya utenzi wao. Karibuni.
Rais Mwinyi oye! Maafisa safi! Baba Mwinyi nenda, haya haya, tunakutuma haya haya, kwenda kusema haya haya, uchaguzi tutashinda lazima. Siku ya kwenda kwenye kura Novemba 20, Oktoba 25 tutashinda. Ndiyo, ndiyo, Baba Mwinyi asema ndiyo, ndiyo, bega kwa bega tusirudi nyuma. Rais Mwinyi oye! Salamu alaikum, twailonga kwa nidhamu, mlotuzidi elimu, shikamoni twakariri. Karibu ukaribie wanao tukupokee, tunayo furaha tele Daima kinara kwenye kazi sio siri.
Wake fisadi wajituma kwa juhudi, chakula ni mweledi, hakika ni jemedari.
Wakuu wetu adhimu wa idara maalumu, sote tunakubwa hamu, zimefurahi suduri.
Na wageni mbalimbali ambao mmewasili, karibuni kwenye hili tujumuike sanjari.
Leo ni siku adhimu, tumekusanyika humu, tuna lengo maalumu, ufungaji kudhihiri.
Huo ufungaji hasa wa kozi ya maafisa, tutaipata fursa leo kufika akhiri.
Ni intake ya sita vyayo tumeshaipata, lengo faida kuleta, utendaji kushamiri.
Wachanganyikia sage JKU kwa weledi, na pia KVZ no akibu kheri.
Weyasoma mengi sana na kujifunza kwa kina, lengo ni kupatikana wahitimu wenye ari.
Nadharia na vitendo hivyo haviwekwa kando, masomo yenye muundo vema leo yasiri.
Wakufunzi bila shaka mkazo waliweka, taaluma muwafaka kutoa kwa desturi.
Ilitumika juhudi kwa bidii na weledi, na uzalendo zaudi ule wa kijemedari.
Kila kinohitajika kwenye muda mwafaka, juhudi zilitumika kusudio lidhihiri.
Kutokana na hatua njema zilochukuliwa, ndipo tumefanikiwa kufanya mambo mazuri.
Tumepata wahitimu weledi wataalamu, wanayo kubwa nidhamu na pia ni mahodari.
Maofisa oye!
Oye!
Piga kelele!
Woyo!
Kiukweli wapamba, maafisa wameiva, ni ushujaa masumba, kwa kazi wapo tayari.
Kwa hakika ni mfano kwa kuchapa kazi mno, kweli intake ino ni intake mahiri.
Tunaamini hakika jeshi litanufaika na taifa kadhalika litazidi kunawiri.
Tunayo matarajio kwamba maafisa hao wataonesha upeo, weledi na ujasiri.
Kwa hivyo tunawasa waitumie fursa ya kuyakwepa makosa ya dharau na kiburi.
Tunawapa njema rai, musijeji mwamba fai, hakika tabia hii wengi imewaathiri.
Wale walio chini yenu muwaongeze kwa mbinu, mutimize majukumu kukwepa ya dosari.
Muuzidishe umoja na upendo wenye tija, nchi izidi faraja, tuzidi pata mazuri.
Kwenye yenu maeneo kazi zende kwa upeo, bila ya upendeleo, huo ndio ujasiri.
Twazidi itiririsha, tuko kwa kububujisha, shukurani kufikisha, hasa kwa wetu amiri.
Zawadi shukurani twaziacha si utani, kwako Dokta Hussein, Rais Zanzibar.
Rais Mwinyi Twawaaga kwa herini, tumefika ukingoni. Tunaomba samahani kama kosa limejiri. Maafisa oye! Tuna imani na Rais Mwinyi. Oya, oya, oya. Tuna imani na viongozi. Oya, oya, twasema kweli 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 kweli, haki twasema kweli kweli kweli, uongozi wao KK oye!
Asante, asante sana, asante sana kikundi cha ulinzi kutoka Jeshi la Kujenga Uchumi.
KVZ safi.
Mheshimiwa Rais, awali ya yote na mimi sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametuwezesha asubuhi ya leo kuja kwenye tukio hili adhimu la kamisheni ya maofisa wapya na kukushukuru wewe Mheshimiwa Rais pamoja na kazi zako ambazo uko nazo za kitaifa, umepata muda wa kuja kuwa nasi leo hapa. Kwa kweli Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Mheshimiwa Rais, kozi hii ilifunguliwa rasmi tarehe 12 Agosti 2024 na Brigadier Kamanda wa 101 kundi la vikosi Brigadier General Said Hamis Said, ikiwa na wanafunzi walioanza kozi hii ni 171 mpaka kufikia leo ambao umewavisha kamisheni leo hii tulionao ni 164, wa kiume 134 na wa kike 30, wenye sifa za elimu mbalimbali. Tuna wenye sifa za master wako watatu, digirii wako 88 na diploma wako 73. Kati ya hawa wanafunzi saba waliachishwa mafunzo kwa sababu mbalimbali zifuatazo. Mwanafunzi mmoja kwa ombi binafsi baada ya kuona hali yake ya kiafya hairuhusu kutokana na kasi ya kozi hii. Wanafunzi watatu walivunja kanuni za chuo. Wanafunzi watatu wengine wameachishwa kwa kwenda kinyume na maelekezo na miongozo ya mafunzo, Student Joint Instruction. Mafunzo ya kozi hii yaligawanyika katika hatua tatu. Hatua ya kwanza ilikuwa na wiki 18, hatua ya pili ilikuwa na wiki 17 na hatua ya tatu ambayo tunamalizia leo ilikuwa na wiki pia 17, ikiwa na lengo la kuandaa maofisa wapya kufanya kazi za ukamanda na unadhimu wakati wa amani na wakati wa machafuko. Maofisa hawa wamefaulu masomo yao kwa nadharia na vitendo kama ifuatavyo. Nadharia, masomo mbalimbali yalifundishwa Mheshimiwa Rais: uongozi, mbinu za kivita, ujanja wa porini, usalama wa ndani, mbinu za ufundishaji, silaha, uraia, kujiamini na kupambana na matishio ya sasa yakiwemo ugaidi na ulinzi wa kambi. Pia wanafunzi hao Mheshimiwa Rais wamejifunza kwata, muundo na utawala, mbinu za ufundishaji na usomaji wa ramani. Upande wa vitendo, walifanya mazoezi ya utimamu wa mwili ikiwemo mbio za nyika cross country kuanzia kilomita 10, 16 hadi 45 na route march pia walitembea kilomita 8 hadi 75. Mazoezi ya kujengea ujasiri confidence, ikiwemo kuruka vikwazo, kupanda milima na maporomoko. Mazoezi ya kuwajengea uwezo wa kumiliki silaha weapon handling, usomaji wa ramani day and night, X ongea zoezi la mawasiliano pia. Mazoezi ya porini yalihusisha katika kuwapima wanafunzi uwezo wa kuoanisha nadharia na vitendo. Walifanya mazoezi ya porini makubwa matatu ambayo ni zoezi la makazi na doria, mazoezi ya medani na X kikomo. Hayo yote matatu ni mazoezi ya mbinu za medani ambapo yalihusisha hatua zote za medani kuanzia kusonga mbele, yani advance, kushambulia attack, kujijenga defense na kurudi nyuma withdraw. Katika mazoezi hayo wanafunzi walipata fursa ya kuona silaha za msaada ngazi ya kikosi jinsi zinavyopangwa deployment zikiwa katika ngome. Aidha, mazoezi hayo pia yalihusisha operation nyingi chache zifuatazo: kufanya mashambulizi, kuweka mitego ya kuzuia shambulio la uvamizi na kujitoa kutoka kuzingirwa na adui, breaking out of the enemy. Pia yalifanyika mazoezi mengine mbalimbali ili kuwajengea uwezo mzuri maafisa hawa wanafunzi wa kukabiliana na adui yoyote yule atakayejitokeza. Mheshimiwa Rais, kozi hii ilipata fursa ya kuwa na mihadhara mbalimbali kutoka kwa wakufunzi wa nje kwa ajili ya kuwaongezea ufahamu zaidi hasa katika maisha yao ya kila siku. Mihadhara hiyo ilihusisha itifaki na maadili, nidhamu jeshini, kupambana na ugaidi pamoja na madawa ya kulevya, pamoja na kuzisoma sheria zote za idara maalum. Mafanikio. Mheshimiwa Rais, kozi hii imefanikiwa kwenye nyanja zote kwa maafisa hawa, ikiwa pamoja na kuwaongezea utimamu wa mwili kama ulivyojionea, na moja kati ya vitu muhimu kwa maafisa kuwa na utimamu wa mwili. Ufaulu. Mheshimiwa Rais, kwa muda wote wa mafunzo maafisa wapya wamejitahidi kuonyesha ushirikiano, juhudi za masomo pamoja na mazoezi mbalimbali katika kozi hii na wamefaulu kwa viwango vinavyohitajika. Changamoto. Mheshimiwa Rais, mbali na mafanikio hayo, chuo hiki tuna changamoto moja kubwa ambayo ni ufinyu wa chuo. Sababu kubwa, eneo letu hili limezungukwa na wananchi, na wananchi hao Mheshimiwa Rais wamekubali pindi wakilipwa fidia ili kupisha chuo hichi tukiongeze zaidi kiwe chuo cha kimataifa na taifa zaidi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tunatoa ombi letu hilo ili tupatiwe hizo nafasi kwa ajili ya kukiimarisha chuo chetu hichi kwa kozi zetu za uongozi. Shukrani. Mheshimiwa Rais, kwa kumaliza taarifa yangu, naomba kuchukua nafasi hii kukushukuru wewe binafsi na kukupongeza kwa dhati kwa kazi kubwa unayoifanya kwa serikali yetu. Pia nimshukuru Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Afisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa na Idara Maalum kwa mashirikiano makubwa pamoja na Brigade Commander wa 101 kundi la vikosi kwa kutupatia wakufunzi mahiri kama ulivyojionea Mheshimiwa Rais, vifaa, maeneo ya kufanyia mazoezi kwa muda mfupi, kwani nilikuwa namwandikia barua zangu muda mfupi, muda mwingine mpaka ananikanya, lakini haachi kunipa msaada huo. Nakushukuru sana Brigade Commander. Mheshimiwa Rais, vile vile nipende kumshukuru kwa dhati Dr. Khalid, Waziri wa Ujenzi na Mawasiliano. Hivi unapoona mheshimiwa hapa ameanza tu, amening'arisha, na unaona barabara yetu na barabara ambayo umepita Mheshimiwa Rais, nafikiri Dr. Khalid tayari ametupa ahadi na barabara hii itamaliziwa. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Pia napenda kumshukuru mdogo wangu Luteni Kanali Shamuhuna kwa kuwa pamoja naye kwa muda wote kwa shida na raha hadi kumalizika kwa kozi hii. Vile vile nipende kumshukuru cadet mate wangu Mheshimiwa Rais Kanali Mangapi ambaye ndiye Shiriki kwa hali kubwa sana kutengeneza paredi ambayo Mheshimiwa Rais leo imepita mbele yake. Vile vile nipende kumshukuru Meja Mabena, MC wetu wa leo, kwa kazi nzuri aliyoifanya, na shukrani za pekee zimfikie CI wangu wa kozi hii Meja Suleiman. Kwa kweli amefanya kazi kubwa sana Mheshimiwa Rais kwa kuwafundisha wanafunzi wetu hawa na wakufunzi wetu. Kwa kweli tunamshukuru Meja Suleiman. Brigade Commander, ikikuridhia basi unaweza kunipa tu akawa detach yake iko hapa. Pia niwashukuru wakuu wa mkoa ambaye tuko naye hapa, wakuu wa wilaya kwa ushirikiano wao, makamanda wenzangu wa idara maalum wote, wakuu wa vikosi vya ulinzi wote waliohudhuria na ambao jirani zetu hapa Mheshimiwa Rais wa SMT na SMZ, pamoja na wageni wote kwa mashirikiano makubwa mliotuonesha kwenye kozi hii na siku zote. Hakika mpo wengi kwa ujumla, ila muda hautoshelezi, ila tunawashukuru wote kwa ujumla wenu. Mwisho, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, hili ni ombi tu Mheshimiwa Rais, wanafunzi hawa leo waliopita mbele yako, elimu zao kama ulivyoziona, tumetaka hasa viongozi kwanza. Sasa Mheshimiwa Rais, barua yangu nafikiri ya kwanza mwakani nitakuomba niandae makamanda sasa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, nikileta barua kukuomba ili sasa niandae makamanda zaidi, nafikiri Mheshimiwa Rais, na sina shaka utanikubalia ombi langu ili tuandae makamanda kwenye vikosi vyetu. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais, sasa namkaribisha Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum, ili naye aseme machache na kukaribisha wewe Mheshimiwa Rais. Naomba kuwasilisha. Asante sana.
Idara maalum za SMZ. Nikiendeleza shukurani zangu hizo, Mheshimiwa Rais, tukushukuru kwa dhati kabisa katika wakati ambao idara maalum za SMZ zimepata mafanikio, zimejengeka katika kila namna kwa nidhamu, weledi na utayari, ni wakati wewe ukiwa kamanda mkuu wa idara maalum za SMZ. Tunakushukuru sana. Mafunzo haya ambayo yamechukua takriban mwaka mmoja, ambayo leo umeyahitimisha kwa kutunuku kamisheni, ni kielelezo tosha ya hilo ninalolieleza, kwa maana idara maalum hizi sasa zinajenga uwezo wa kuwa na viongozi bora ndani ya idara maalum hizi za SMZ ambao wameiva katika nyanja zote ikiwemo utayari wa kulinda amani ya nchi yetu. Mheshimiwa Rais, nataka nimalizie kabla ya kukaribisha, ambayo ndio kazi yangu kuu, kwa kusema mambo mawili ya mwisho. Moja, idara maalum za SMZ zikiwa sehemu ya vyombo vya ulinzi na usalama kwa kushirikiana na vyombo vingine, litaendelea kubeba jukumu lake la kuhakikisha amani na utulivu wa nchi yetu unaendelea kuwepo wakati wote. Na la pili na la mwisho, Mheshimiwa Rais, sote tunafahamu maendeleo makubwa ambayo yamefanywa na serikali inayoiongoza. Asiyekuwa na macho basi atasaidiwa kuona kwa namna ambayo inapaswa kusaidiwa. Katika hayo tukuhakikishie tutaendelea kutoa mashirikiano kwa wananchi wenzetu kupitia vyombo vyako hivi vya ulinzi na usalama, ili waamini, kwa maana vyombo hivi ni vya kwao na ndio kimbilio lao katika suala zima la kulinda nchi hii. Mnasaba wa hilo, tuendelee kuwasihi wananchi wenzetu wakati wote, amani iliyokuwepo tuendelee kushirikiana na vyombo hivi ili iendelee kudumu bila kutanguliza maslahi ya jambo lolote lile. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima nichukue
Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa Afisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Jeshi la Kujenga Uchumi na kikosi cha Volunteer kwa kunialika kujumuika nanyi katika kuwatunuku kamisheni maafisa wapya wa idara maalum za SMZ. Ndugu viongozi, maafisa na wapiganaji, Huu ni mkupuo wa sita tokea kuanzishwa kwa utaratibu wa kuendesha mafunzo ya maafisa wanafunzi katika chuo chetu hiki cha JKU Dunga. Nimepewa taarifa kwamba mmeshirikiana kwa hatua mbalimbali za mchakato huu na wenzenu wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania katika kufanikisha mafunzo haya. Ningependa kuchukua fursa hii kwa niaba ya serikali kuwashukuru wenzetu wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania kwa msaada wao mkubwa. Sina shaka kwamba wataendelea kuwa nanyi kwa karibu zaidi, hususan kwenye masuala haya ya mafunzo na utatuzi wa mahitaji yenu mbalimbali ambayo yamo katika uwezo wao. Ndugu viongozi, maafisa na wapiganaji, naamini kuwa kozi hii iliamuliwa kuendeshwa baada ya kuwepo mahitaji ya maafisa katika maeneo tofauti ya kazi katika idara zenu, maeneo ambayo yalihitaji watendaji wenye weledi, na kwa sababu hiyo kozi hii ilionekana kuwa ni njia mojawapo ya uharaka ya kupata watendaji wazuri na wenye sifa za kielimu. Hivyo sina shaka kwamba wahitimu hawa watapangwa kwenye maeneo husika ili kuondoa changamoto iliyokuwepo. Ndugu viongozi, maafisa na wapiganaji, nachukua fursa hii kuwapongeza maafisa wapya wote kwa kukamilisha mafunzo yenu na kuweza kutumikia kamisheni. Hakika kufuzu kwenu kumetokana na bidii na nidhamu mliokuwa nayo wakati wote wa mafunzo haya. Mkiwa maafisa wapya, nawataka mwende katika maeneo yenu ya kazi mkatumie yale yote mliyojifunza hapa chuoni na kututhibitishia kivitendo kuwa imani yetu kwenu juu ya uwezo wenu ilikuwa ni sahihi. Aidha, nawataka mkasaidiane na viongozi wenzenu kusimamia nidhamu na kuongeza ufanisi katika majukumu yenu na kufanikisha majukumu ya msingi ya idara zenu. Kutofikia malengo haya ambayo naamini ndiyo yalikuwa malengo ya mafunzo mliohitimu leo, hamtokuwa mmeizidishia idara zenu wala serikali yenu ambayo inatarajia mabadiliko makubwa ya kiutendaji. Napenda mzingatie kwamba serikali inazitegemea sana idara zake hizi maalum katika ulinzi wa nchi yetu na utekelezaji wa miradi yetu mikubwa ya maendeleo na shughuli nyingine mbalimbali. Kwa sababu hiyo, ni wajibu wenu kwenda kutumia maarifa na taaluma zenu mlizopatiwa hapa ili kuziletea idara zenu maendeleo na mabadiliko ya haraka. Elimu mliyoipata ni kuongezewa uwezo wa kufikiri, kupanga, kushauri na kutekeleza yale mambo yatakayoharakisha maendeleo katika maeneo yenu. Hapana budi kuitumia elimu hiyo vizuri kwa mujibu wa sheria, kanuni na amri za kudumu za maeneo yenu ya kazi katika kuwasimamia na kuwaongoza wafuasi wenu katika kutekeleza majukumu yenu. Ndugu viongozi, maafisa na wapiganaji, kabla sijahitimisha hotuba yangu, ningependa kujibu kwa ufupi changamoto iliyotolewa juu ya ufinyu wa chuo hiki. Nimeambiwa kwamba kuna ufinyu kwa sababu kuna wananchi wamejenga katika maeneo haya, lakini bahati nzuri kwa mazungumzo ambayo yameshafanywa, wako tayari kuhama endapo watalipwa fidia. Mimi binafsi wazo langu ni kwamba tunahitaji academy, military academy yenye viwango vya kimataifa. Kwa hiyo nalipokea ombi hili la kwamba serikali ifanye sasa utaratibu wa kuwahamisha wananchi waliojenga maeneo haya kwa kuwalipa fidia, lakini vile vile tujenge miundombinu ya kisasa ambayo itawezesha chuo hiki kuwa ni chuo chenye viwango vya kimataifa. Ahadi yangu ni kwamba serikali itafanyia kazi jambo hili ili kama anavyosema mkuu wa JKU hapa kwamba isiwe tu kozi hizi kama hii iliyofanyika kwa dharura, Hapa kuwe ni kitovu cha kuandaa makamanda katika vikosi vyetu. Ndugu viongozi, maafisa na wapiganaji, baada ya maelezo haya, napenda nimalizie kwa kuwapongeza tena maafisa wapya kwa kukamisheni, niwashukuru wakufunzi kutoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, maafisa, askari na pia waandishi wa habari. Shukrani maalum nazitoa kwa vijana waliokuja kusherehesha shughuli hii kwa utenzi na kwa utamaduni. Aidha, nikishukuru kikundi cha utamaduni cha JKU pamoja na brass band iliyotuongoza kwenye zoezi zima hapa uwanjani. Kwa mara nyingine tena, napenda niwahakikishieni kwamba serikali itafanya kila aina ya juhudi kuhakikisha kwamba tunaboresha maslahi ya maafisa na wapiganaji ili muweze kutekeleza majukumu yenu kwa ufanisi zaidi. Nahitimisha nasaha zangu kwa kuwatakia kila la heri maafisa wapya katika majukumu yenu ya uongozi wa ngazi ya uafisa hapa nchini. Nategemea kuona mchango wenu mkubwa katika maendeleo ya idara hizi na kwa nchi kwa ujumla. Mungu ibariki Zanzibar, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Huduma ya chakula katika mesi ya maafisa. Maafisa wadogo wanapata huduma ya chakula katika eneo la uwanja huu wa Kwata. Waalikwa wenye kadi wa taasisi mbalimbali wanapata huduma hii ya chakula kantini. Watu askari pamoja na waalikwa maafisa wapya wanapata huduma hapo hapo eneo ambalo wapo. Waandishi wa habari pamoja na vikundi vya utamaduni, eneo hilo hilo mlipo mtahudumiwa na watu wa kamati ya chakula. Madereva, MP pamoja na vikundi vya utamaduni wanapata chakula katika eneo hilo hilo. Mheshimiwa Rais sasa anaondoka eneo hili baada ya kutunuku kamisheni maafisa wapya. Hawa ni makamanda wapya wa vikosi vyetu vya idara maalum ya SMZ. Tunawashukuru wale wote wageni waalikwa, viongozi mbalimbali kwa kushiriki pamoja nasi katika tukio hili muhimu hapa chuoni Dunga. Asanteni sana. Na sasa ni ratiba ya chakula. Inaomba nirudie tena ratiba ya chakula. Wageni wetu waalikwa haya ambao ni maafisa wapya watakula na Mheshimiwa Waziri wa Afisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ katika ukumbi ulioandaliwa kwa ajili ya chakula hicho cha mchana, bila kusahau wakuu wote na wageni waalikwa waliokuwa meza kuu. Maafisa wakuu, cheo cha meja.